Masomo haya mimi hapa nilivyofahamu kwa kupitia mwalimu wetu chuoni kwetu. Mwalimu chuoni alivyokuja akatuambia hivi vitabu vimetoka kwa taasisi ya Bilal Muslim. Kwa hiyo mitihani hii mtafanya, mtatolewa matokeo na baada hapo mtafanyiwa mahafali.
Tunajua kama masomo ya Kiislamu yanafundisha imani, yanafundisha utu, yanafundisha busara, pia yanakuandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho nilivutiwa nacho na kuamua kujiunga na hii program.
Nimeona kukaa nyumbani hakufai, bora nikajiendeleza na masomo ya dini. Najua masomo ya dini hayana kusema mtoto au mtu mzima.
Baada ya kuvisoma vile vitabu niliona vitu vingi ambavyo mimi sivijui, lakini baada ya kusoma kile kitabu nikavielewa na kufahamu kwamba ukifanya hiki kinakuwa kina matokeo yake.
Kwa asilimia kubwa maisha yangu yamebadilika, kwa sababu unapata knowledge mpya kadri unavyo gain knowledge. Kama kulikuwa na jambo ambalo unalifanya ambalo ni tofauti, unaachana nalo ambalo lilikuwa linakupotezea muda, labda halitakikani katika dini ya.
Nimenufaika kwa ambaye yale nilikuwa ambaye siyajui, kwamba unahitajika usome masomo gani unaposwali, utumie utangulize sura gani inafuatia ni sura gani. Ndo haya nilionufaika nayo, na mpaka sasa hivi bado tunajifunza kwamba wenzetu walikuwa wametutangulia majina yao tulikuwa hatuyajui, na sasa hivi tumepata kuyajua.
Hii program, kitu kikubwa nilichokipenda ni urahisi wa kuisoma. Ipo flexible sana. Yaani ukisoma kitabu cha kwanza hadi kumaliza cha nne, ni wewe mwenyewe unajipangia muda kwamba labda kwa kitabu kimoja nitasoma kwa mwezi mmoja, baada ya hapo nitajibu mtihani, nitaingia kitabu cha pili, hivyo hivyo. Kwa hiyo ni haupangii kwamba muda kusoma ni huu au huu.
Ile muda tunaopoteza pale, bora tujiunge na madrasa. Na wale kwa watoto wetu sisi tunaunganisha madrasa wakajua kwamba Mwenyezi Mungu anahitajika kitu gani.
Namkaribisha sana katika programu hii kwa sababu ni rahisi, sio ngumu, haina ugumu wowote, haichukui muda mwingi, haiwezi kumaliza muda wako, na pia inakuandaa, inakutengeneza wewe kwa ajili ya kesho yako.